Tukianza na bao 10 bora kunako ligi kuu ya NBC kwa juma hili ni kama ifuatavyo. Namba 10, Daruweshi Saliboko, Tanzania Prisons dhidi ya KMC.
Poteza Jeremia. Pascal Musa. Piga pasi moja ya kupenyeza nzuri sana ile. Nafasi Daruweshi Saliboko! Hawajakosea waliosema kwamba kamba ukatika pabovu. Mlinda mlango wa Musa Mbisa alicheza na kuisalimisha Prisons. Lakini angalia pasi ambayo ameweka Akramu Mhina. Akaicheza Redemptus Musa, ikamkuta Daruweshi Saliboko.
Namba 9, Arthur Bada, Singida Black Stars dhidi ya Fountain Gate.
Mohamed Damaro. Haya, penye hii sasa ni hatari. Eka ndani kule, kataa kule, imejaza kambani. Imeingia kambani. Wakitangulia vijana wa Singida Black Stars. Singida.
Namba 8, Cheikh Sidibe, Azam FC dhidi ya Ken Gold.
Kwa ile ni Junior yuko pale, Junior Blanco ameiset, achia mkwaju ule, wow, nice shot. Shakati Diane Sidibe ameingia na mguu mmoja kati ya mabao mazuri sana kuyashuhudia katika mchezo huu, linafungwa hapa katika uwanja Azam Complex na nyota kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Namba 7, Ayub Lianga, Singida Black Stars dhidi ya Fountain Gate.
Anaichopu nzuri imefika ndio kwa Shakei. Shakei ni vipi? Akapandisha tu mundo namna gani kule ukakuli kamba kule. Ayubu Lianga. Ayubu Lianga. Akamwekea Shakei, akapinduka ndani ya box, akaipasia tu kule kwenye kamba. Ayubu Ruben Lianga. Tizama alivyoingia nao ndani. Mwamba Shakei Maruf huyo hapo akamwekea Ayubu Ruben Lianga.
Namba 6, Hamis Kiimbwa, Fountain Gate dhidi ya Mashujaa FC.
Mama kwanza kuendelea. Haya, anakata Salum Kihimbwa. Hii ndio ile kuanzia Kidodi, Nyamvisi, Ruaha, Manyasini na kila eneo la Kilombero anajivunia mchezaji ambaye amekuwa alama na muhimu kwa upande wa Fountain Gate. Anafunga bao lake la tatu msimu huu, Salum Kihimbwa.
Namba 5, Hassan Ali, Fountain Gate dhidi ya Mashujaa FC.
Near post na inapigwa cold celebration na Haji Hassan Ali.
Namba 4, Debora Mavambo, Simba Sports Club dhidi ya Namungo Football Club.
Chashale wa pasi moja matata kwelikweli, inapenyezwa pasi nyingine sasa. Lionel Christian Ateba. Ateba anamwekea katika nafasi Deborah Fernandez Mapambo! Ni disconnector. Deborah Fernandez Mapambo amekuja Tanzania kufundisha.
Namba 3, Seif Rashid Karihe, Fountain Gate dhidi ya Mashujaa FC.
Ibrahim Nindi, Patrick Muntali. Nindi piga pasi ya kwenda mbele, haya kwenda kuwahi sasa mpira Ibrahim Haji kwenye nafasi ni Seif Abdallah Kalie. Seif Abdallah Kalie ni wageni ambao wanatawala kwenye uwanja wa wenyeji wao, kama wanapiga mbizi hivi Mashujaa, namna ambavyo wamepita kwenda kumwona John Noble ni katika wakati ambao safu ya ulinzi ya Fountain Gate waliamini ameotea. Mpira ambao alitoka Ibrahim akaipiga moja kwa moja kwa mfungaji wa bao Seif Abdallah Rashid Karihe. Alitazama, alicontrol kabla ya kufunga na kupeleka mpira sehemu ambayo John Noble amekuwa na lawama kwa mwamuzi msaidizi nambari 1.
Namba 2, Daruwesh Saliboko, Tanzania Prisons dhidi ya KMC.
Ameanza vibaya kwa Michael Ismail. Daruweshi Saliboko. Saliboko! Wametota tena Tanzania Prisons. Sindano mbili, daktari mmoja. Daruweshi Saliboko walikosea baada ya kupatia Musa Mbisa, akakosea kwenye kuanza kwa mlinzi wake Michael Ismail Mpesa. Anayekosea huadhibiwa na aliyetoa adhabu ni Daruweshi Saliboko. Alipiga mahala ambapo ilikuwa ni ngumu sana kwa ubora aliyokuwa nao Musa George Mbisa kufika. Alitazama juu, akatazama chini, akaangalia ulipo mpira na kisha akaangalia wapi auweke, akauweka pabaya. Daruweshi Saliboko anawaadhibu Tanzania Prisons kwa mara ya pili. Mabao mawili wakiongoza KMC. Hali ni ngumu katika bench.
Na namba 1 ni Dissan Galiwango, Ken Gold dhidi ya Dodoma Jiji Football Club.
Dissan Galiwango wekwa oh, yes! Dissan Galiwango anawaambia Ken Gold hamwezi kwenda mapumziko kifua mbele. Anaandika goli la kusawazisha kwa Dodoma Jiji. Ni mpira ambao ulikuwa unaonekana kama vile hauna madhara au kama vile inakuwa ni cross, lakini umekwenda kuzitafuta nyavu za Custom Mhagama zilipo. Angalia ilivyoanza kimzaha. Ilitengwa alipokuwa mlinzi wa kushoto kimataifa wa Uganda Dissan Galiwango. Alitoka hatua mbili mbele mlinda mlango Custom Mhagama, na ndizo zilizomponza. Wanaandika goli la kusawazisha Dodoma Jiji, na Ken Gold wana mlima mwingine wa kupanda.
What a goal ambayo anaifunga Dissan Galiwango. Timing ya mlinda mlango haikuwa nzuri. Hatua mbili ambazo alikuwa ametoka zikampoteza kwenye mwelekeo mlinda mlango Castro Mwagama. Goli la viwango sana ambalo alifunga Dissan Galiwango, akichagua engo ngumu sana ambayo
Na saves tano bora ni kama zifuatavyo katika juma hili. Namba 5, Djigui Diarra, Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania.
Kapalata Hassan Idi Shiza Ramadhani Kichuya jaribu kucheza na John Raphael Bocco. Hassan Idi Kapalata anacheza mlinda mlango Djigui Diarra, kona akiwa anazungumza na safu yote ya ulinzi. Pasi nzuri sana kwa John Raphael Bocco. Hassan Idi Kapalata alijaribu lakini akaikataa Djigui Diarra.
Namba 4, Beno Kakolanya, Singida Black Stars dhidi ya Namungo Football Club.
Ibrahim Imoro ameicheza Beno David Kakolanya, alijivuta hatua chache sana nyuma ya mpira Ibrahim Imoro.
Namba 3, Fabian Mutombora, Tanzania Prisons dhidi ya KMC.
Meshak Abraham kwa Doto Shaban, kona. Fabien Butombora analazimika kunyosha mbavu zake na kunusuru jaribio hili lililofanywa uzuri kabisa na Doto, lakini sio Doto Magari.
Namba 2, Musa Mbisa, Tanzania Prisons dhidi ya KMC.
Saliboko, Redemptus Musa, hii amecheza mlinda mlango Musa Mbisa na akaiongezea njia iende nje, ni kona.
Na namba 1 ni Musa Mbisa, Tanzania Prisons dhidi ya KMC.
Ismail Mpesa wanarusha haraka, anaekewa sasa Rooney, icheza cross hapo, anaicheza mlinda mlango Saliboko, kona. Kuna ambavyo vinakuwa, lakini vipo ambavyo vinakuimarisha.
Mkali wetu wa wiki kwa juma hili ni Daruwesh Saliboko, nyota anayekitamba katika kikosi cha KMC, ambapo katika mchezo wa juma hili dhidi ya Tanzania Prisons kunako uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya alifanikiwa kuipa timu yake alama tatu baada ya kufunga mabao mawili ya ushindi kwa upande wa KMC. Hadi hapo hatuna la ziada kwenye Nyavuni kwa juma hili, tukutane juma lijalo.
Saliboko!